Karibu tena. Bwana, kesi ya P Diddy ambayo mpaka sasa imeendelea kumshikilia katika gereza la Brooklyn huko jijini New York. So bwana, kesi hii imeweza kuhairishwa siku za hivi karibuni na imeweza kutajwa rasmi kwamba itasikilizwa mwakani, mwaka 2025 tarehe 5 Mei. Kesi hiyo rasmi itasimama tena hapo kizimbani, P Diddy kuweza kusomewa mashtaka mbalimbali ambayo yameendelea kumkabili. Na hapa ilikuwa ni tarehe 10 mwezi huu wa 10, watoto wa P Diddy walipokwenda hapo gerezani kwenda kumsalimia baba yao huyo P Diddy, waliweza kuonekana watoto wote wa P Diddy. Tunafahamu kwamba P Diddy ana watoto 6, wa kiume watatu na wa kike watatu, wote waliweza kuonekana nje ya gereza la Brooklyn wakiwa wametoka katika kesi hiyo ambayo iliweza kusomwa na hakimu ambaye aliweza kuisimamia kesi hiyo, P Diddy kuweza kushtakiwa na makosa mbalimbali ambayo yameendelea kumsakama. Makosa hayo kama vile utumikishaji wa kingono pamoja na uuzaji wa makahaba katika kumbi mbalimbali za starehe. Sasa watoto hawa wameweza kuonekana wakiwa wako na majonzi sana, kwa sababu hawakutegemea kama baba yao angeweza kuingia gerezani. Wameweza kuonekana wakiwa na majonzi kwelikweli, hawaamini kile ambacho kinaendelea huko katika jiji la New York nchini Marekani. Baba yao huyo P Diddy kuendelea kushikiliwa na vyombo vya dola katika gereza hilo la Brooklyn. Pia mama yake na P Diddy ndio huyu hapo wa kwanza kulia, na yeye aliweza kuungana na wajukuu zake kwa ajili ya kwenda kusikiliza kile ambacho kiliweza kutokea tarehe 10 huko gerezani katika mahakama kubwa Brooklyn, hiyo ambayo ilitakiwa kuweza kusomwa tarehe 10 mwezi huu, na hatimaye hakimu akawa ameweza kuiahirisha na kusomewa mashtaka yake mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwakani 2025. Hili ni jambo kubwa ambalo bado limeendelea kuitikisa dunia, kesi ya P Diddy kuweza kuwalawiti wanaume mbalimbali pamoja na wanawake huko nyumbani kwake New York. Sasa hapa issue inakuja ni kwamba Burna Boy pia aliweza kumshtaki kijana mmoja huko nchini Nigeria ambaye alikuwa akimchafua katika mitandao ya kijamii kumuhusisha Burna Boy pamoja Diddy kwamba Burna Boy aliweza kuzipata zile tuzo za Grammy baada tu ya kuweza kupakwa mafuta ya Baby Johnson kuweza kwenda nyumbani kwa P Diddy usiku kabla ya tuzo hizo na kwenda kuingiliwa kinyume na maumbile. Burna Boy aliweza kumind kweli kweli, na kitu ambacho kilimfanya amind ni nini haswa, kwa sababu issue ya kutajwa kwa mastaa mbalimbali ambao tayari wameshakwenda nyumbani kwa P Diddy kwenda kupigwa mashine ni wengi sana, lakini yeye imeweza kumuuma na kuamua kuweza kumshtaki huyo kijana kuweza kukasirika kwamba eti amemdhalilisha, wakati ni kweli, na shahidi mbalimbali ambao wameendelea kutolewa kutokana na posti hizo ambazo ziliweza kuvuja katika mitandao mikubwa huko nchini Marekani, zikionyesha jinsi gani wasanii mbalimbali ambao walikuwa wakienda hapo nyumbani kwa P Diddy kwa ajili ya kwenda kukutana naye kwa ajili ya kuweza kupewa msaada pia. So bwana P Diddy aliweza kuonekana pamoja na Burna Boy usiku mmoja kabla ya tuzo za Grammy fanyika. Usiku mmoja kabla ya tuzo, Burna Boy aliweza kupanda katika chumba cha siri huko katika jiji la New York nchini Marekani alipo P Diddy, nyumba yake hiyo ya kifahari ambayo alikuwa akiitumia kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yake hayo ya kishetani. Burna Boy ameweza kumind na kuweza kumwashia moto huyo kijana kutokea huko nchini Nigeria kwamba amemchafua katika mitandao ya kijamii, wakati mastaa kibao ambao inasemekana kwamba tayari P Diddy ameshapita nao, na hii ni moja ya kesi ambayo P Diddy inaendelea kumshikilia katika gereza hilo la Brooklyn. Kesi hiyo ambayo ya utumikishaji wa kingono na kuweza kukutwa na mafuta takriban chupa 1000 ya Baby Johnson ambayo ni vilainishi alikuwa akivitumia kwa ajili ya kuweza kulainisha huku alipotaka kuwaingilia wanaume kwa ajili ya kuweza kujiridhisha kimwili. Hizi ni posti mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuonyesha Burna Boy pamoja na P Diddy wakiwa wanafurahi kwa pamoja kuweza kuenjoy, kuweza kukutana na P Diddy na kuweza kumfanya Burna Boy kuweza kushinda tuzo za Grammy. Kitu hichi ni kikubwa sana na kiliweza kutrend sana huko nchini Nigeria kwamba tuzo ambazo Burna Boy amezipata ilikuwa ni sapoti kubwa kutoka kwa huyu mwamba P Diddy ambaye mpaka sasa bado yuko gerezani. Aliweza kumsaidia Burna Boy kuweza kushinda tuzo mfululizo za Grammy, kitu ambacho kiliweza kuleta wasiwasi katika mitandao ya kijamii kusemekana kwamba huenda Burna Boy naye pia akawa ameweza kupitiwa vizuri tu na P Diddy kuweza kwa mafuta ya Bibi Johnson walipokutana P Diddy pamoja na Burna Boy. Na hii hapa ni moja ya post ambayo pia iliweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Hizi ni post ambazo zimeendelea kutrend huko nchini Marekani katika peji maarufu zikionyesha matukio mbalimbali ambayo yalikuwa yakifanyika enzi hizo wakati P Diddy yuko uraiani. P Diddy alikuwa ni mafia kwelikweli, alikuwa hana mchezo haswa, alikuwa akifanya mambo yake kwa ajili ya kuweza kuwasaidia mastaa mbalimbali kutoa kimuziki pamoja na kuweza kushinda tuzo mbalimbali kama tuzo kubwa ambayo huwa inashindaniwa huko nchini Marekani, tuzo ya Grammy. Hizi ni posti mbalimbali ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Burna Boy baada tu ya kuweza kuwasha moto na hatimaye kuweza kutrend kwa video hizi ambazo zilikuwa zikimuonyesha P Diddy pamoja na Burna Boy wakiwa ndani tena chumbani, huku mafuta ya Bibi Johnson yakiwa pembeni. Mnavyoona hapa, Burna Boy aliweza kupiga kelele baada tu ya kuweza kupakwa mafuta hayo ya Bibi Johnson na P Diddy kuweza kumshika vizuri kisawasawa kabisa, kuhakikisha kwamba basi P Diddy anafaidi vizuri usiku mmoja kabla ya tuzo za Grammy. Na hii ni habari kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii kote duniani, na kesi ya P Diddy tayari imehairishwa, itasomwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwakani mwaka 2025 huko katika gereza la Brookline kuweza mewa kwa mashtaka hayo ambayo yameendelea kumshikilia huko nchini Marekani katika jiji la New York alipo P Diddy, gereza la Brookline maarufu sana kwa ajili ya kuweza kuwaweka watu wenye kesi mbalimbali kama kesi ya P Diddy ya utumikishaji wa kingono, kuweza kuwatumia mastaa mbalimbali kuingilia kinyume na maumbile. Mastaa wengi duniani takriban ya mastaa 1000 ambao tayari wameshapitiwa na P Diddy. Na hii ni habari kubwa sana hata huko nchini Nigeria. Burna Boy naye pia ni miongoni mwa mastaa ambao tayari wamesharamba mkwaju, wameshapigwa fimbo ndefu na P Diddy na hatimaye kwa sasa hana jipya. Ameweza kupoa kwelikweli kwa sababu alikuwa akitamba na kuringa baada ya kuweza kushinda tuzo hizo za Grammy, lakini sasa kila kitu kipo wazi kwamba tuzo hizo za Grammy alizozipata ilikuwa ni sapoti kubwa ambayo alipata kutoka kwa rapa huyu P Diddy kuweza kumsaidia mpaka kushinda hizo tuzo za Grammy baada tu ya kuweza kuingia usiku mmoja nyumbani kwa P Diddy chumbani huko juu ya gorofa kwenda kupakwa mafuta ya Bibi Johnson. Kama unavyoona hapa, mambo mazito yaliweza kufanyika kuweza kutrend kwa baadhi ya posti pamoja na picha mbalimbali za P Diddy pamoja na Burna Boy. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Hot TV kuhusiana na kesi kubwa ambayo imeendelea kumshikilia rapa P Diddy na hatimaye kesi hiyo kuweza kuahirishwa mpaka mwakani tarehe 5 mwezi wa 5 ndiyo rasmi P Diddy atapanda kizimbani kuweza kusomewa mashtaka yake hayo, kesi inayomkabili ya utumikishaji wa kingono. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Pia nikumbushe kubonyeza alama yako ya subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu. Asante.